Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, zipo nyakati ambazo Mwenyezi Mungu hujidhihirisha kwa wanadamu mbalimbali katika uso wa dunia. Pindi Mwenyezi Mungu anapojidhihirisha katika maisha yako, pamoja na kuwa macho yako ya damu na nyama hayawezi kumuona na hata masikio yako ya damu na nyama hayawezi kumsikia, lakini kupitia ishara mbalimbali unaweza ukautambua uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Ndani ya video hii nitakwenda kukuambia ishara mbalimbali ambazo ukiziona kwenye maisha yako ujue Mwenyezi Mungu anajidhihirisha kwenye maisha yako na anaanza kufungua milango ya mafanikio yako bila wewe mwenyewe kujua. Na mara nyingi utakapoona ishara hizo, kama wewe ni mtu wa kiroho, unaweza ukajua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha yako. Kama umevutiwa na video hii, amini mada hii nimeiandaa mahususi kabisa kwa ajili yako. Na kama unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni ishara mbalimbali ambazo ukiziona kwenye maisha yako ujue Mwenyezi Mungu amejidhihirisha wazi kwenye maisha yako, na amejidhihirisha kwa sababu anahitaji kukufungulia milango ya mafanikio ambayo umeshindwa kuifungua kwa kipindi kirefu katika maisha yako. Namba 1, katika hali ambayo hauelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yako, Mwenyezi Mungu anaanza kuwaleta karibu na wewe binadamu ambao utawatumia kama mabango ambayo yatakuelekeza uelekeo sahihi wa malengo na ndoto uliyokuwa nayo. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, kila mwanadamu ambaye amezaliwa na kuishi katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, ana ndoto ambazo anatamani kuzitimiza katika maisha yake. Wapo wanadamu ambao wanatamani kuanzisha biashara ya sheri, lakini hawajui ni sehemu gani ambayo wataweza kuanzia ili wakafungue sheri. Oh, naposema sheri nakosea kwa sababu sheri ni kampuni, na maanisha petrol station. Wapo baadhi ya wanadamu wenye ndoto hiyo, au wapo baadhi ya wanadamu ambao wana ndoto ya kuwa wakulima wakubwa katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe. Na kuna baadhi ya wenzangu na mimi ambao siku moja wanatamani kuwa viongozi wakubwa katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe. Pamoja na ndoto mbalimbali ambazo wanazo kwenye maisha yao, lakini hawajui ni sehemu gani ya kuanzia. Katika namna ambayo hata wao hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea, wanajikuta wanaanza kukutana na binadamu ambao wanaendana na ndoto pamoja na malengo waliokuwa nayo. Najua bado haujanielewa vizuri, ngoja nikupe mfano mmoja. Inawezekana wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wanatamani kufanya biashara ya mazao na haujui ni sehemu gani utaanzia. Umekuwa ukiwaza kwa miaka mingi kuanzisha biashara hiyo, na kuna nyakati ambazo huwa unakuwa na mtaji lakini haujui utaanzia wapi, ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvizingatia. Katika namna ambayo hauelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yako, Mwenyezi Mungu anaanza kukuletea binadamu ambao wanaielewa vizuri biashara ya mazao, na baadhi yao wanakuwa wanaifanya kabisa biashara hiyo. Kwa hivyo unajikuta unapata urahisi wa ghafla wa kuanzisha kitu ambacho ni ndoto yako. Utakapoona ishara hiyo, haijalishi wewe ni nani, upo sehemu gani, ujue kabisa Mwenyezi Mungu ameanza kufungua milango ya mafanikio yako bila wewe mwenyewe kujua. Namba 2, Mwenyezi Mungu anaanza kuwaondoa karibu na maisha yako binadamu ambao wangekuwa kikwazo katika mafanikio yako. Unajua, pindi Mwenyezi Mungu anapotaka kufanya mabadiliko ya aina yoyote kwenye maisha ya mwanadamu, vipo baadhi ya vitu ambavyo huwa anaviondoa na vipo baadhi ya vitu ambavyo huwa anavileta. Yani Mwenyezi Mungu ana kawaida ya kufanya usafi sawa sawa na malengo ambayo ameyaweka katika maisha yako. Kama wewe ni mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu anahitaji kukufungulia milango ya mafanikio yako, wapo baadhi ya ndugu, rafiki na jamaa ambao kwa namna moja au nyingine wangekuwa kikwazo katika safari yako ya mafanikio. Basi hao ni watu ambao Mwenyezi Mungu lazima atawaondoa kwanza.
Utaona wanaacha kukupigia simu bila sababu za msingi. Utaona wanaondoka kabisa na kwenda mbali na maisha yako. Utaona kama walikuwa ni wanadamu ambao siku haiwezi kuisha bila kuonana na wewe, utaona wanaanza kumaliza miezi bila kuonana na wewe. Utaanza kujiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha yako? Ni kwa nini marafiki, ndugu na jamaa ambao unawapenda sasa hivi wanajiweka mbali na wewe? Na huu ni wakati ambao mara nyingine unaweza ukahisi upweke usiokuwa wa kawaida, utapoteza furaha, utakuwa unajiuliza ni kosa gani ambalo umewafanyia. Lakini utakapojaribu kuitazama nafsi yako kwa ndani, utaona hakuna kosa lolote ambalo umewafanyia. Utakapoona ishara kama hii katika maisha yako, usijichukie wala usijisikie vibaya kwa sababu binadamu unaowapenda wanaondoka na kwenda mbali na maisha yako, bali ni Mwenyezi Mungu ndiye anayewaondoa kwa sababu anahitaji kukupandisha viwango, anakwenda kufungua njia za mafanikio yako, ambapo kama watu hao wangekuwa karibu na wewe, basi huenda wangeweza kuuzuia mpango wa Mungu. Lakini kwa sababu mpango wa Mungu ni mpango ambao hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuuzuia, basi Mwenyezi Mungu huwa anaondoa vikwazo kwanza, ndipo anapokwenda kufungua njia ya mafanikio yako. Namba 3, fursa mbalimbali zinaanza kuja kwa namna ya ajabu katika maisha yako. Unajua, zipo nyakati katika maisha ya mwanadamu ambazo pamoja na kuwa mwanadamu anatumia nguvu nyingi kutafuta fursa mbalimbali kwenye maisha yake, lakini bado hakuna fursa yoyote ambayo mwanadamu anakutana nayo kwenye maisha yake. Lakini siku moja kila kitu kinaanza kubadilika kwenye maisha yake. Vitu ambavyo alikuwa anatumia nguvu ili aweze kuvipata, sasa hivi anakuwa hatumii tena nguvu, na tena kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuja kwenye maisha yake bila hata kutumia effort yoyote, yani milango mbalimbali inaanza kufunguka kiurahisi sana kuliko anavyofikiria. Ni wakati ambao baraka zinakuwa zinakuja dabodabo katika namna ambayo hata mwanadamu mwenyewe anakuwa haelewi. Kama nawe ni moja kati ya wanadamu ambao mwanzo maisha yao yalikuwa magumu sana, fursa zilikuwa zinapatikana kwa ugumu sana, na kuna wakati fursa zilikuwa haziji kabisa kwenye maisha yao. Lakini sasa hivi unajikuta leo kuna kazi imepatikana sehemu fulani, kabla haujaanza kazi hiyo kuna biashara fulani inaanza kufunguka kwenye maisha yako. Kabla haujaanza biashara hiyo, unajikuta kuna watu wanakutafuta kwa sababu ya uwezo uliokuwa nao ili ukawasaidie kutatua changamoto zao, na unaweza kutengeneza kiwango kikubwa cha fedha kupitia utatuzi huo ambao unakwenda kuufanya. Mara nyingi mambo yanaanza kuflow yenyewe kwenye maisha yako. Utakapoona ishara kama hiyo, basi ujue Mwenyezi Mungu ameanza kufungua njia ya mafanikio yako bila wewe mwenyewe kujua. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu si kwa sababu ya nguvu zako, bali ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameona ni wakati sahihi wa wewe kuanza kufanikiwa. Namba 4, unajikuta kila ambacho unakifanya kwenye maisha yako kinafanikiwa kiurahisi kuliko ilivyokuwa zamani. Unajua, mafanikio ya wanadamu yana siri kubwa ndani yake. Wapo baadhi ya wanadamu ambao wanapambana usiku na mchana, lakini hakuna matunda yoyote ambayo yanapatikana kutokana na jitihada zao. Inawezekana hata wewe ni moja kati ya wanadamu ambao walikuwa wanapambana sana katika maisha yao, lakini hakuna mafanikio yoyote uliyokuwa nayo. Wakati mwingine ulipokuwa ukitathmini kuhusiana na maisha yako, uliona maisha yako yakirudi nyuma badala ya kusonga mbele. Ulikata tamaa na moyo wako ukavunjika sana. Lakini sasa hivi ipo namna ya ajabu ambayo imeanza kutokea katika maisha yako. Kila ambacho unakigusa kinafanikiwa. Kuna muda hadi unajiuliza, haya mambo yanawezekanaje? Mbona jitihada yangu ni ndogo kuliko watu wengine, lakini watu wengine hawafanikiwi, mimi nafanikiwa? Ukiona ishara kama hiyo kwenye maisha yako, yani kuna vitu vinatokea beyond explanation, hauwezi kuvielezea, lakini unaona kabisa vinafunguka tu katika namna za ajabu, basi ujue wewe ni moja kati ya wanadamu ambao Mwenyezi Mungu anajidhihirisha katika maisha yao. Mwenyezi Mungu ameanza kufungua milango ya mafanikio yao. Hivyo endelea kumshukuru na kumuomba Mwenyezi Mungu ili mafanikio ya kweli yakajidhihirishe katika maisha yako. Namba 5, unayahisi mabadiliko ya ghafla ndani yako.
Inawezekana mwanzo kuna tabia mbalimbali ambazo ulikuwa unapambana kuziacha, ilikuwa inashindikana, na ni tabia ambazo kwa namna moja au nyingine zilikuwa zinakurudisha nyuma, labda tabia ya ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya, uvutaji wa sigara na tabia nyingine ambazo ndani yake kuna starehe mbalimbali ambazo zilikuwa zinachukua fedha zako nyingi. Umepambana kuziacha tabia hizo, lakini ilikuwa inashindikana. Lakini ghafla kuna mabadiliko ambayo unaanza kuyaona katika maisha yako. Unaziacha tabia hizo kiurahisi sana, pamoja na kuwa zamani ulitafuta mpaka wataalamu, lakini bado ilishindikana. Lakini katika ulimwengu wa leo unajikuta umekuwa na tabia bora ambazo kwa namna moja au nyingine zinakwenda kuendana sawia na malengo uliyokuwa nayo. Unajikuta unaanza kupata mafanikio kwenye maisha yako na tabia za zamani unaachana nazo kabisa. Yaani ya kale yanapita, tazama mambo mapya yanakuja kwenye maisha yako. Unapoona ishara kama hiyo, si jitihada zako, bali ni Mwenyezi Mungu mwenyewe amejidhihirisha katika maisha yako. Endelea kumtumainia yeye, mshukuru kwa kila jambo. Amini usiamini, mafanikio yako yatakwenda kuwa makubwa kuliko unavyofikiria. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema, tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye. Nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana.